Ndio mtu wangu wa nguvu na umefanya vyema sana kwa kusubscribe channel hii, kwani kila kile ambacho kinachojiri utakuwa wa kwanza kukipata. Fanya kubofya kialama cha kengele ili uwe unapata notification kwa kila kile ambacho kinatokea. We ni mtu wetu wa nguvu sana, na jambo la nguvu ulilofanya ni kusubscribe channel hii. Abi dada ambaye yuko bega kwa bega na Baba Kisoda, lengo anataka fahamu kweli, vipi Kisoda alikufa au kuna mazingizomo ambayo yanaendelea miongoni mwa familia ile, na hatimaye anakutana na binti ambayo kwa muda mrefu sana babake amekuwa akimwambia kwamba ise, mimi binti yangu yupo na ananitokea na ananitaka nifanye jambo hili na hili na hili. Binti alikuwa anahisi kama babake kaenda kuchanganyikiwa vile, lakini hatimaye leo live bila chenga amekutana na binti Kisoda, na binti anamweleza ukweli kwamba bana, mimi sikufa, na ukitaka kufahamu ukweli wa nini ambacho kinachoendelea, ni vyema utafute mazingira na ukae na babangu, mimi nitawatokea hapo mlipo na nitawaeleza ukweli. Na kwa nini Kisoda kaamua hivyo kwa urahisi? Ni tayari ashagundua kabisa kwamba huyo binti ana nia njema na babake, na hii ni kutokana na matatizo ambayo babake anakumbana nayo kwa mke wake ya kulea watoto ambao sio wa kwake, na pia mwanamke amekuwa ni msaliti kwa kiasi kikubwa, kitu ambacho kinamfanya ubinti aonekane mwema sana kwa binti huyu Kisoda maarufu kama mtoto mchawi. Huyu mtoto mchawi anadiriki kabisa kumwambia ukweli kwamba mimi nitawaeleza nini ambacho kinachoendelea, na kiukweli ni kwamba mimi sikufa, lakini mengine na makubwa zaidi, kaa karibu na babangu, muwe pamoja mazingira yote, mimi nitawatokea hapo mlipo na nitawaeleza mwanzo mwisho, kitu ambacho kinamfanya binti aende moja kwa moja kwa babake ambao ni baba Kisoda na kumweleza nini ambacho amekutana nacho kwa siku ya hapo. Bana, nimekutana na binti yako ambao tumemzika miaka 2 iliyopita, na alichonieleza ni kwamba leo tutafute mazingira yote tukae pamoja, na tukishakaa mazingira hayo atakuja na atatueleza. La pia alikuwa na rafiki yake ambao ni rafiki yao wakati ambao amekuwa ni mtu ambaye anashirikishwa kwenye mambo mengi sana na akiwa aamini. Na baada ya kuongea kwa userious mkubwa, moja kwa moja hata rafiki yao ameanza kushtuka kwamba he, mwanzo mlipokuwa mnaongea mimi nilikuwa nachukulia kama masiara, lakini zile mnavyoongea ni kama ili jambo liko serious sana. Basi sasa kama liko serious mnanifanya mimi ninaogopa, maana binti tulimzika wote, na kama tulimzika inawezekanaje saa hizi awe anawatokea na kuwataka mfanye baadhi ya vitu na watu wengine wakiwa wanakomeshwa kutokana na tabia yao, eh? Nini ambacho kinaendelea jamani? Hebu niwekeni wazi. Binti akaongea pale pale, basi sawa, na alichoniagiza ni hicho. Binti atatokea hapa na kisha tokea sisi tulipo atatueleza kila kitu, nini ambacho kinachoendelea. Ni jambo ambalo hata baba Kisoda mwenyewe alikuwa akilisubiri kwa hamu sana kutaka kujua nini ambacho kilichomkuta binti yake, maana analimzika kwa mikono yake mwenyewe. Sasa inakuwaje binti anaanza kutokea hivi? Kweli dunia ina maajabu, na anasema kabisa ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, na ya Firauni ndo hayo ambayo yanaonekana kwa kipindi hiki bana. Mtoto alimzika wenyewe na mtoto ameshageuka msumbufu, ila kwa kumsaidia baba yake ili kuepukana na zile tabia ambazo mama yake wa kambo anazomletea. Baba huyu baba amekuwa akilea watoto ambao si wake. Mwanamke amekuwa atulii nyumbani, amekuwa na michepuko mingi sana kiasi kwamba mpaka kumletea mwamba watoto ambao si damu yake, na mwamba amekuwa akiteseka sana katika hali ya kuwatunza wale watoto, ili hali mwanamke anajua kabisa kwamba hawa watoto sio huyo hapa, na kuna mwamba ambaye anatanua sana huko mtaani pamoja na yule binti ambao ni mke wa baba Kisoda. Baba Kisoda abaki analea watoto ambao si wake, afu mke wake yuko mtaani anatamba na wanaume wenzake, jambo ambalo limemtia hasira sana binti mchawi ambao kwa jina anaitwa Kisoda ila maarufu ni binti mchawi, na kuamua kurudi kwa mara nyingine ili kumsaidia baba yake kuepukana na ile janga ambalo analokutana naye. Mambo yanakuwa mazito sana ambapo yule mama ambayo ni mke wa baba Kisoda na mpenzi wake mpya ambao pia ameweza kumzalia yule mtoto ambaye mtoto anahangaika naye kule baba Kisoda, wamekuwa wakipewa shida sana na masharti magumu sana na huyo binti, na hii yote ni katika hali ya kuhakikisha anawakomoa kwa zile tabia ambazo wamekuwa wakizionyesha bana. Amekuwa akiwalisha chakula chenye wadudu na kuhakikisha kabisa ili zile tabia zao zikome kabisa. Amekuwa Alisha chakula chenye wadudu kila siku, kitu ambacho kimepelekea mwamba ahofie kabisa kurudi kule kwao na kuamua kuingia mtaa kwa kaka yake na kwenda kujichimbia huko, ili mradi tu ahakikishe ile hadha ya kula chakula chenye wadudu wanatokana nacho. Maana ule binti bana hakwepeki mahali popote walipo, naye binti yupo, anaweza akafika mazingira yoyote na akafanya chochote, kitu ambacho kinamfanya mshikaji akose hali ya kujiamini na kuona kabisa mazingira salama ni kwa kaka yake, kwa sababu kwa kaka yake yule binti ana imani kabisa yule binti hawezi kufika. Ila jambo ambalo linakuwa ngumu sana imetokea, mwanamke anazidi kumshawishi kwamba bana, wewe ndio mwanaume, hakuna namna, lazima tu turudi nyumbani na tuangalie ni kwa namna gani tunavyompata mtoto wetu. Maana bana, yule binti ameshawaambia tu ukweli bana, ili mumpate mtoto wenu lazima mtii masharti, na moja masharti hayo hapo ni pamoja na kula chakula chenye wadudu, na pia mtu yote atakayekuja kuwasalimia nyumbani kwenu amwambieni ukweli kabisa kwamba sisi bana ni wazamu, sisi ni wazinifu, tunazini hivi na hivyo, mambo ambayo yanakuwa magumu sana kwenye ile familia. Mwisho wa siku hadi kaka yake bana mshikaji anaamua, kakake Fashion anaamua kwenda kumfuata baba Kisoda na kumweleza kabisa, yani kumwambia msamaha wadogo zake, lakini mshikaji anakataa, sababu bana, mimi sihusiki chochote, watu ni maajabu ambayo yanaendelea kwenye hii dunia. Mimi mwanangu nilimzika kama ambavyo mwenyewe ulikuwepo. Kwa hivyo vitu vyote vinavyoendelea ni maajabu tu ambayo yanajitokeza kwenye dunia. Mimi hakuna chochote kile ninachokifahamu bana. Mambo ni mengi sana katika series hii hapa ya Binti Mchawi, na endelea kuselelea nasi hapa ili kuzidi kujipatia uhondo wa filamu hii ikali. Chao.